Shukrani sana kwa wewe ambaye umesha subscribe channel yetu kupitia Mtanzania Digital, maana ni mengi unaweza kuyajua, pia ni mengi unaweza kuyapata. Leo ni tarehe 20 mwezi wa kwanza mwaka 2019, siku ya mwisho ambapo Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli aliweza kuongea kwa kufunga zoezi hili la uandikishaji kwa kutumia alama za vidole. Lakini nipo hapa Mlimani City, tutakwenda kupata maoni tofauti tofauti, tutakwenda kujua nini kinachoendelea na vitu tofauti tofauti kupitia sehemu hii. Niko na brother hapa. Bro, habari?
Salama, kwa fresh.
Uko poa? Watanzania wanahitaji kukujua, unaitwa nani kwanza?
Naitwa Christopher Laston Isa.
Okay. Ni siku ya mwisho leo katika zoezi hili la ukamilishaji wa kutumia alama za vidole juu ya kuingiza data za watu wananchi ambao wanatumia hizi simu.
Yeah.
Kikubwa, mchakato umeuonaje katika hii siku ya mwisho?
Weka kidole hapa. Mchakato kiufupi, mtandao unasumbua sana, unasumbua sana. Kwenye system wanadai kwamba kwa sababu ya NIDA watu wengi wanaenda kuchukua nani namba zao za vitambulisho, ndio maana system imekuwa low sana. Tunasajili line kwa kubahatisha bahatisha. Kwa mfano kama unavyoona hapa na 4G kuangalia kama line ya Off Blast inaweza ikapita, lakini inasumbua, inapita kama baada ya dakika 20 au dakika 10 hivi.
Lakini mtandao ndio huo huo unautumia huo huo siku zote au leo imekuwaje?
Sio siku zote. Kuanzia juzi ndo mtandao umeanza kusumbua. Yaani mtandao unakuja kubali usiku kama muda ya saa 2 ndo unaweza ukasajili line. Ila mida kama hii kusajili line kubahatisha sana. Hapana, kukamilisha line sio hizi hela, ila kusajili line mpya na tuza shilingi 1000 kwenye line.
Leo ndio siku ya mwisho ambapo watu wanaingiza taarifa data kwenye huo mfumo wa electronic. Kitu ambacho unachotaka kuongea, taratibu, mtu akija kwako kusajili unamkosti au?
Nachomuuliza ni kitambulisho chake na nabidi line awe nayo kwenye simu, isiwe nasoma majina yake ni kuihakiki kufanya registration kabisa.
Okay.
Ndio.
Okay. Unazungumziaje pia zoezi hili hapa kwa siku ya mwisho? Unahisi muda unatosha au siku ziongezwe?
Okay, muda kiufupi hautoshi kabisa, hautoshi kabisa kwa sababu kwa mfano kama kuanzia leo asubuhi naweza nikahesabu nimesajili line kama sita, zenyewe nimesajili saa 1 mpaka saa 2 ndo mtandao iliweza kusajili line kama hizi. Ila muda kama huu line hazipiti kabisa.
Kwa hiyo kuna uwezekano watu wengi sana kutosajiliwa kwenye hili zoezi.
Yaani uwezekano upo kabisa. Kama kuanzia hapa kuanzia asubuhi mpaka muda kama huu nilikuwa na watu kama 40 hivi, ila wote wameshaondoka, unaona imebaki watu kama 7 hivi wanasubiria mtandao ukiwa fresh ndo tuwasajilie. Na maana kama 26 wote wameshaondoka, hawajafanikiwa. Ndio.
Lakini kumekuwa kuna ukiukaji wa uingizaji wa taarifa, inavyosemekana kwa kuna mtu mmoja anatumia kitambulisho chake kumsajilia mtu mwingine. Hii kwenu mnaepuka vipi hiki?
Okay, sisi akija hajatuambia kama namsajilia mtu mwingine, kwa sababu hata anakuja nakwambia mimi na line yangu ya Tigo nataka unihakikie. Mimi ninachofanya namwambia ita kitambulisho na namba yake ya kitambulisho na isajili. Ndio.
Hauwezi ukaona kwenye system kama hiki kitambulisho kishatumika labda.
Ndio, unaona kwenye system kama kitambulisho kishafikisha line 5 kisajili ya 6 haikubali. Kiufupi kama ya Tigo ziko wamesha maximum line 5. Kisajili ya 6 wanakuambia kama kitambulisho kimeshajaa.
Tano ni kwenye kampuni moja au hata wewe unaweza kwenda kusajili kampuni nyingine tano.
Kwenye kampuni moja ndio. Ndio ndo maana yake.
Okay. So unataka kuambia nini kwa watu ambao wanakiuka huu utaratibu juu ya uingizaji wa taarifa kwa kumsajilia mtu mwingine? Maanake tunaamini tumeona sheria mpya ambayo imepitishwa na TCRA juu ya mtu ambaye atatumia kitambulisho chake kumsajilia mtu mwingine anapata faini ya shilingi milioni 5 pamoja na kifungo kisichopungua miezi 6. Unazungumziaje hili swala na hii sheria?
Hiyo sheria ndio sheria ni lazima, kwa sababu sio vizuri kiufupi. Sababu ukiangalia tatizo hata kwenye line, naweza labda mimi line yangu imejifunga, nimetumia kitambulisho chako kusajili. Nikienda kwenye makao makuu sitofanikiwa kufanya nini kuifungua kwa sababu haina taarifa zangu.
Mfano anakuja mteja ambaye ana kitambulisho, iko kitambulisho sio chake, anakwambia naomba nisajilie hii.
Hapana, hiyo haiwezekani kwa sababu akiweka tu kidole na kile kitambulisho kingine.
Hamwezi mkafanya manyuva mkaingiza labda.
Hapana kabisa. Hata ukijaribu sasa hivi ukiweka namba za kitambulisho cha huyu brother na ukiweka kidole akwambia fingerprint mismatch, ina maana kitambulisho na nini na namba za kitambulisho na fingerprint yako havijaendana. Hauwezi ukafanikiwa kabisa.
Tumalize sasa, wito wako kwa serikali ni nini unataka kuambia?
Okay, kiufupi ningesema waongeze muda kwa sababu Watanzania ambao hawajasajili ni wengi sana. Ni wengi sana. Ndio maana hata system sasa hivi kuzingua ni kwa sababu wengi wa watu wanakuja kusajili.
Naona kwa sababu kuanzia
Na system hiyo inasumbua kwenye mtandao wa Tigo tu.
sio mtandao wa Tigo, mitandao yote Tanzania nzima mitandao inasumbua kabisa.
Okay, tuendelee kwenye wito.
Wito ni kwamba ningeomba waongeze muda kwa sababu wengi sana wanasajili na usipofanikiwa ni kwa sababu wingi wa watu, kwa sababu najua system kama mnaitumia mkiwa wengi itabidi ijamejame, sijui unanielewa? Ndio. Kwa hiyo kiufupi wangeongeza muda kidogo ila Watanzania waweze kufanikiwa kusajili laini zao. La kama sio hivyo itatokea tatizo ya kwamba watu wengine watakuwa na force kusajili vitambulisho kwa ndugu zao, kwa sababu wengine hawajapata namba zao za NIDA, laini zao zitafungwa. Sasa kuliko laini yake ifungwe, atakubali asajili kwa kitambulisho cha nani? Cha mke wake au cha ndugu yake.
Bado tupo maeneo ya Sinza na hapa nimekutana na baba ambaye atazungumzia kuhusiana na swala la usajiliwaji wa laini kwa kutumia alama za vidole kama inavyoelekeza serikali ya awamu ya tano. Baba, unazungumziaje swala la usajili kwa kutumia alama za vidole ikiwa ni siku ya mwisho leo ya usajili na laini zitaenda kufungiwa ambazo hazijasajiliwa?
Jambo la kusajili ni jambo la heri kwa sababu ni jambo la usalama. Japokuwa muda hautoshi, NIDA wangeongeza muda wa kufanya kazi. Kwa mfano, wanaamua kutoka saa 2, itakiwa labda wakeshe kutokana na jinsi tafulani ilivyo na uhitaji wa watu wanaohitaji kusajili na kujiandikisha katika vitambulisho vya NIDA.
Unaizungumziaje sheria mpya ambayo hairuhusu kumsajilia mtu laini kwa kupitia alama za vidole? Inatakiwa kila mtu asajili laini yake kupitia alama ya kidole chake pamoja na namba yake ya NIDA. Kwako wewe unalizungumziaje swala hili kupitia sheria mpya iliyowekwa na faini yake?
Jambo la kupanga faini na sheria, unajua viongozi wanajichukulia wenyewe katika vikao vyao. Lakini mimi uelewano na mwenzangu mpaka naamua kumsajilia laini, kuna vitu atakuwa kakwama na mimi nimeweza kumwamini kumsajilia laini kwa tatizo atakaolipata ni la kwangu kwa sababu nishaamua kumdhamini.
Huoni kama utakavyomsajilia mtu laini kwako pia itakuwa ni hatari, pengine anaweza akafanya kitu tofauti na kinyume cha maadili ya matumizi ya kimitandao?
Binadamu anabadilika muda wote, kwa sababu mimi nishaamua kumdhamini, naweza nikamdhamini, tatizo litakapotokea nitaingia katika matatizo kwa sababu nishamwamini.
Kwa hiyo kwa upande wako unaungana mkono na serikali kwa hiyo faini ambayo wameiweka kwa ambapo utabainika umemsajilia mtu laini, au upo kinyume na hiyo?
Niko kinyume na hiyo. Kiwango alichoweka ni kikubwa zaidi. Itakiwa kama faini mtu anakuambia 50,000 kutokana umekiuka sheria. Kuna watu wengine hatujasoma. Inabidi kumuelewesha mtu kwa kutumia sheria kali kama hiyo, utatufunga wengi kwa sababu sheria imekuwa kali na faini sitaweza kulipa.
Kwa majina mimi naitwa Mchungaji Ibrahim Kisleu Elia wa Tegeta. Maoni yangu kwa habari ya usajili laini kwa alama za vidole ni kwamba muda ungeongezwa kidogo. Lakini jambo lingine ni kwamba kule mwanzoni tuliambiwa kwamba ukisajili laini una uwezo wa kuwasajilia ndugu wa karibu au baba au mama au mke au watoto. Sasa nasikia kwamba serikali imesema ukifanya hivyo ni faini sijui ya milioni 3 sijui milioni 5. Sasa kwa nini jambo hilo liwe kigeugeu? Kwa nini serikali iwe kigeugeu? Kwa sababu kama mimi hapa sasa hivi ndo nimetoka Kawe kusajili na nilikuwa na mpango nimsajilie mke wangu sasa hivi. Sasa sijui hapo serikali inachukulia vipi. Haya ndio maoni yangu.